Mwaka wa majonzi, ni mwaka ambao alikufa mzee Abu Talib. Abu Talib unamjua, mlezi wa Mtume. Mwaka ambao alikufa mama Khadija. Khadija ni mama wa Waislamu, lakini ni mke wa Mtume, pia ni mfadhili wa kwanza wa Uislamu. Alikufa katika mwaka wa 6 wa utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka huu Waislamu walitengwa, waliondolewa katika mji, wakawekewa mkataba, wakatengwa, wakawekwa katika jangwa. Kule jangwani walipowekwa, ilifika mahala Waislamu na maswahaba wakawa hawazuiliwi kununua kwa Makureishi wala hawaruhusiwi kuuza kwa Makureishi. Walitengwa, njaa ikawa kali mpaka Waislamu wakawa wanakula manyasi haya ya ardhi. Manyasi, sio matembele, sio mchicha, nyasi. Walikuwa wanakula nyasi hizi Waislamu. Katika hali hiyo na mateso hayo, huku mtaani watu wakawa wanakamatwa, wanateswa, wanaadhibiwa, wanapewa adhabu kali, adhabu nzito. Ilikamatwa familia ya watu watatu. Mama anaitwa Sumaiya, baba anaitwa Yasir, mtoto anaitwa Ammar. Wakafungwa katika viguzo vitatu, viguzo vile vimewekwa katika mtindo wa triangle, baba pale, mama pale, mtoto pale. Wakaanza kuadhibiwa kwa mijeledi, wanapigwa kwa mijeledi, wanapigwa, miili yao inatoa damu. Mama Sumaiya akafunguliwa, akawekwa chini. Baada ya kuwekwa chini, akawa anapigwa mijeledi. Abu Jahl akachukua sanamu ya Mungu anayeitwa Hubal, anaipeleka katika sura ya yule mama Sumaiya, anamwambia udhkur Hubal, mtaje Hubal kwamba ndiye Mungu, mtukuze. Mama anasema Allahu ahad, Allahu ahad, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mpweke. Akisema maneno hayo, Abu Jahl kwa hasira amechukia, anachukua mkuki, mkuki ule anakwenda anaukita katika sehemu za siri za mama Sumaiya. Sehemu za siri za mama Sumaiya zinachanwa na makali ya mkuki. Kwa ukali ule damu zinaanza kutiririka, zinatoka. Mama anakusanya mate, anakusanya makohozi na uchafu wote katika kinywa chake. Abu Jahali alipomuinamia akaurusha katika uso wa Abu Jahali. Abu Jahali akaona amefedheheshwa sana, akaamrisha wachukuliwe ngamia wawili. Ngamia mmoja akafungwa mama mguu wa kulia na ngamia mwingine akafungwa mama mguu wa kushoto. Ngamia huyu akaamrishwa aende na ngamia huyu akaamrishwa aende. Ngamia wakati wanaenda, mama akawa anachanika katikati katika mwili wake, maungo yaliyoko ndani yanaanza kuonekana mpaka anagawanyika, anafika katika kifua chake, ndio wale ngamia wanarudishwa. Mama roho yake inatoka. Neno la mwisho katika kinywa chake anasema ahadu, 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 yani Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Hawa yaliwafika haya, na kwa kuwafika haya ndio Uislamu mimi na wewe umetufika. Bila wao kutoa maisha yao, kutoa nguvu zao, kutoa muda wao, kutoa mali zao, Uislamu usingetufika. Je, sisi tunafanya kitu gani ili Uislamu ufike kwa wenzetu watakaokuja baadaye, baada ya sisi kuondoka duniani, na namna dunia ilivyoharibika hivi? Sema la ilaha illallah.